Mwili unavipenda ni vitu ambavyo huwa vinapingana na Mungu. Piga tathmini. Otherwise, nje na hapo kuwepo na neema ya Kristo. Mwili unapenda kula ushibe. Mwili unapenda kufurahi. Mwili unapenda ukae sehemu ujiburudishe, upige moja moto moja baridi. Mwili unapenda hivyo ujitawale. Mwili wakati mwingine unatamani uamke asubuhi uende kanisani. Mwili unakwambia bado, si ulale tu, bado kidogo utaenda ibada ya pili, utaenda ibada ya tatu, unaendelea kulala, unashangaa ibada zote tatu hujahudhuria hata moja. Mwili unakutia moyo. Mwili utakwambia wakati mwingine umeamka usiku, umeshtuka usiku, roho inakwambia amka uombe, lakini mwili unakwambia hapana, huu ni muda wako wa kupumzika, ujifurahishe kwanza, hapa ndo unaendelea kukua vizuri na kujinawirisha. Kwa hiyo huo ni mwili. Sasa tunapojinyima kufanya haya ambayo mwili unayapenda, tukaamua kuyafanya ya Mungu kwa focus kubwa, kwa commitment kubwa, hapo ndipo tunaingia kwenye swala zima linaloitwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni kujitoa miili yetu, kuto kuyafanya matakwa yake, hayo ambayo tumeeleza vingi hapo, ambayo yanahusiana na kula, hayo ambayo yanahusiana na vitu vingine, na kuamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufunga na kuomba ni kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Yaani unaamua una stop yote, alafu unaamua kuingia kutafuta uso wa Mungu, kutafuta ni nini Mungu ambacho anataka. Na kama unaenda sawa, kwa wale wasomaji wa Biblia wanaweza kanielewa vizuri sana. Tukiangalia moja ya watu ambao walifanya vizuri katika ile eneo, katika maombi ya kufunga, tutawaona wakina Danieli, tutaona wakina Ezra, tutamuona Musa, lakini tunamchukua Yesu Kristo mwenyewe kama mfano wa hichi ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo kufunga na kuomba, maana ya pili ni kuto kutimiza matakwa ya miili yetu na kuamua kuyafanya matakwa ya mtu huyu ambaye atadumu milele, ambaye tunamuita Roho. Huko ndiko kufunga na kuomba. Lakini naomba tuzungumze, tuangalie maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 27. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa sura ile ya 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hatuishii hapo, naomba tuangalie kitabu cha Luka sura ile ya 4, sura ile ya 4, sura ile ya 4, kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, Biblia inasema hivi, sura ya 4 mstari wa kwanza, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Yesu Kristo mwenyewe alifunga na kuomba. Kabla hajaanza kufanya chochote, alifunga akaomba. Alifunga akaomba. Sasa naomba tuzungumze mambo kadhaa. Mambo kadhaa. Maisha ya wokovu ni kama mtu ambaye amekupangisha katika nyumba yake, na katika hiyo nyumba yake nzuri, tuite tu apartment, nyumba nzuri yenye kila kitu ndani, yenye furniture, yenye kila kitu ndani. Lakini kwenye hii nyumba wewe hulipi kitu chochote. Yani amekupangisha nyumba yake nzuri bure bila kulipa gharama yoyote. Lakini amekupa masharti ya hii nyumba kwamba bwana, ninakupangisha katika hii nyumba, ndani ya hii nyumba sharti mojawapo, ninaomba usipige pige picha ukutani, ninaomba usicholechole, ninaomba unapopika usipikie kuni, usifushe moshi. Na mara nyingi haya masharti ambayo unapewa ni masharti ambayo yana faida kwako na kwa mwenye nyumba. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo maisha ya wokovu Ni kama sisi tumepanga kwenye nyumba ya Mungu, ambayo hii nyumba ya Mungu ilibidi tulipe gharama ya pango, lakini Mungu ametuambia kaeni humu bure. Na hii nyumba ni nzuri sana, wokovu una raha yake ya ajabu sana. Hii nyumba tumekaa bure, na hii nyumba hajatulipisha chochote. Kwa hiyo kuna masharti ndani yake, na moja ya masharti hayo, hili mojawapo la kufunga na kuomba lipo. Maana yake unapokosa sifa ya kuwa mtumishi au mshirika ambaye kuna nyakati unafunga, kuna namna zinakuhusisha katika kufunga na kuomba, basi hustahili kuwepo kwenye hii nyumba, hustahili kuwepo kwenye kundi la watu waliookoka, hustahili kuitwa mtu aliyeokoka kwa sababu hauna vigezo. Kila nchi, tulizungumza wiki iliyopita, kila nchi ina masharti na vigezo vyake. Pamoja na kuwepo kwa uhuru, Tanzania ni nchi huru. Tanzania ni nchi huru, lakini leo hii mfano unamiliki bunduki, ukaenda katikati ya watu kafyatua juu, unakamatwa. Pamoja na uhuru huo wa taifa letu zuri la Tanzania, ndivyo ilivyo maisha yetu ya watu waliookoka. Sharti la mtu kuokoka, wengine waliuliza ya kwamba jamani, Yesu Kristo alifanya yote, na kuna maeneo Yesu aliwaambia hivi, wanafunzi wa Yohana walimwendea wakamwambia hivi, Yesu, mbona wanafunzi wako hawafungi na kuomba kama wanafunzi wa Yohana? Yohana alikuwa anawafungisha wanafunzi wake. Yohana alikuwa anawafanya waombe kwa kufunga na kuomba, lakini wewe bwana, wanafunzi wako wanapiga tu menyu, wanakula mikate, wanafurahia hivyo, unaenda nao hapa harusini, wanakula kuku huko, hawafungi na kuomba. Kwa nini? Yesu akawaambia, bwana harusi angalipo hawezi kufunga na kuomba. Kwa hiyo sasa tunarudi kwetu, kuna nyakati na majira lazima uingie katika kufunga na kuomba, pamoja na uwepo wa neema ya Kristo. Hii neema ya Kristo, kuna masharti ya kukaa kwenye hii neema, na ukishindwa kukizi haya masharti na vigezo na uhuru huu mkubwa ambao Yesu Kristo ametupatia, manake huna vigezo vya kukaa kwenye neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na moja ya kigezo hicho ni kufunga na kuomba. Sasa ni kitu gani ambacho kinatujulisha ya kwamba huu ni wakati sahihi wa kufunga na kuomba? Huu ni wakati sahihi wa kufunga na kuomba. Maana tumesoma katika Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 21. Namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Ni namna ipi ambayo Yesu Kristo alikuwa anaizungumza? Na hapo juu ukisoma mistari iliyopita hapo, kuna story behind, kuna habari inazungumzwa hapo. Ni namna ipi ambayo Mungu alikuwa anataka kutufundisha kwamba kwa namna hiyo hiyo sasa imekuja hii namna, sasa ndio utajua ni namna sahihi ya kufunga na kuomba. Namna ya kwanza, kitu cha kwanza, kuna wakati unasikia msukumo ndani. Unasikia msukumo ndani wa kufunga na kuomba, lakini kuna mambo mengine ni magumu, unaona kabisa wewe mwenyewe huwezi kwa akili zako na kwa nguvu zako. Hii haitoshi kwa kwenda tu mbele za Mungu kumwambia Baba, si umeona mimi sina hela. Kwa hiyo Mungu naomba angalia mwenyewe, unajua kabisa wazi kwamba mimi sina hela. Au unajua kabisa Baba, unaona kabisa kwamba ndoa inanisumbua. Mungu hebu ingilia kati. No, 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 no. Kuna mambo mengine ni makubwa jamani. Na kitu kikubwa, mwamuzi wa haya yote, naomba nikwambie, mwamuzi wa haya yote ni Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema hivi, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kwa kuomba, kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Rumi sura ya 8 mstari ule wa 26, naomba nisome hapo. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho mwenyewe hutusaidia. Sisi hatujui namna ya kuomba ipasavyo. Hatujui, yani hatujui formula ya kuomba ipasavyo. Hatujui ni wakati gani sahihi wa kufunga na kuomba. Lakini anakuja kufafanua katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana sisi hatujui namna ya kuomba ipasavyo. Hatujui, ni kweli hatujui. Lakini kitu kikubwa ambacho kitatusaidia kukaa na kufanya mifungo yetu iwe na matokeo ni huyu hapa Roho Mtakatifu. Na mtumishi wa Mungu, wakati mwingine usipo Jifunza. Usiporuhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi, utajikuta na wewe tu, kwa sababu kanisa limesema nisije na mimi nikaonekana niko kinyume na kanisa, niko kinyume na dini yangu, basi ngoja nifunge tu. Unajishindisha njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hamna chochote unachokifanya. Lakini hapa tumekwisha kusema kitu cha pekee, hii kitu inaitwa kufunga na kuomba. Hapa chini tutaangalia, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni zaidi ya kushinda njaa. Ni zaidi ya kushinda njaa. Ni kukubali wakati mwingine kuutaabisha mwili kwa ajili ya Kristo. Watumishi wa Mungu, chakula ni kizuri. Sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kula. Chakula ni kitu kizuri sana. Chakula, wakati mwingine unapofunga na kuomba ndo zinakujaga fursa. Kuna mtumishi anakuambia, nilipoingia tu kwenye maombi saa 5 hivi saa 6 nikakutana na bonge la neema ya pizza safi imenona, nikakutana na bonge la neema ya kuku. Kwa hiyo watumishi, unaviona vyote hivyo, lakini unasema kwa ajili ya Kristo hapana, nimeamua kujidhabihu. Kwa hiyo kujidhabihu kwa ajili ya Kristo ili uweze kuvitafuta vya rohoni, kutafuta habari za ufalme udumuo. Tuna mifano mingi sana hapo, tutakwenda kuiangalia. Sasa naomba tuongee mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyafanya unapofunga na kuomba ili utoke kwenye hii level ya mtu kushinda njaa na kukutana na neema kuzikwepa, alafu ukaendelea kuteseka kanasi, unambia lakini ningekuwa sijafunga, lakini isingekuwa sheria ya dini yetu, lakini isingekuwa hii Januari maombi haya siku 28, lakini isingekuwa maombi haya siku 40, hivi vitu ningevipiga. Kwa hiyo tutoke kwenye hiyo level. Kwa nini tunatakiwa kufunga na kuomba? Lakini mambo gani unatakiwa kufanya pale unapofunga na kuomba? Ninaomba nikupeleke kitabu cha Danieli. Tumesema tutawazungumza Danieli, tutamzungumza Ezra na watu wengine wa msingi. Hawa ni watu ambao tunaweza kujifunza kutoka kwao. Danieli sura ile ya 9 na ule mstari wa kwanza mpaka tutasoma mistari kadhaa. Sura ya 9, katika mwaka wa kwanza, mstari wa kwanza, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawasa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilinimjia Yeremia nabii kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nami, okay, mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Mstari key point, yani tungesema pigia mstari hapo. Key point kwenye hichi kitabu. Nikamwelekezea, yani huku juu kote, mstari wa kwanza na wa pili unakwenda kama utangulizi, na mstari wa 3 tunapata key point, tunapata dhumuni la sura hii kuandikwa. Anasema hivi, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi, kitu cha kwanza, na dua, kitu cha pili pamoja na kufunga, kitu cha tatu na kuvaa nguo za magunia na majivu, kitu cha nne. Kwa kitu cha kwanza tumeona nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi, tumeona maombi. Kitu cha pili anasema na dua pamoja. Kitu cha tatu anamalizia kufunga, na kitu cha mwisho kuvaa nguo za magunia na majivu. Ninaomba nikupe picha moja. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mkubwa sana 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 sana. Yaani ukiona mhubiri, hata mhubiri ambaye amemhubiri Kristo jinsi alivyo, akakugusa ukasema dai say huyu Mungu is very amazing, very wonderful. Mungu wa ajabu, kumbe ni mkubwa hivi. Hajafikisha hata nusu ya kumwelekezea jinsi alivyo. Danieli, Ezekieli na huyu Yohana wa Ufunuo wamejaribu kueleza kwa sehemu ndogo sana jinsi huyu Mungu alivyo, jinsi Mungu huyu alivyo. Danieli anasemaje? Not Danieli. Ezekieli anasemaje? Akaona wale maselafi wanne ambao yeye hajawatambulisha kama maselafi, alafu wana macho kila sehemu, Wana mabawa manne, wana magurudumu, na hayo magurudumu nayo yana macho, yanazunguka. Alafu juu ya wale maserafi wana sura sijui ya simba, ya tai, ya ndama, upande wana sura ya binadamu. Ukianza sura ile ya kwanza ya kitabu cha Ezekieli, anasema juu ya hao maserafi akaona mtu mfano wa mwanadamu. Na huyo mtu akataja vitu vingi, kasome sura ya kwanza nani. Na huko kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza anaanza kumtambulisha huyu Yesu aliyemuona akiwa katika utukufu wake. Na haya mambo si aliona kwamba amemuona Mungu halisi. Biblia inasema katika Kutoka 33, hakuna mtu ambaye amemuona Mungu akaishi. Hakuna mtu ambaye amemuona Mungu akaishi. Utukufu wake ni wa ajabu sana, na ndio maana alivyo mwingi wa rehema, alivyo mwingi wa upendo, akaamua kujipunguza, kunyenyekea, kupunguza nguvu yake mpaka akaja akamtoa mwanawe Yesu Kristo ili akae pamoja na sisi wanadamu, ambaye kwa asili ni Mungu, akaja kukaa na sisi. Na mfano huu ni mfano mzuri, ni kama umeme. Umeme wa TANESCO ule standard gauge, grade ya taifa, not standard gauge, grade ya taifa hauwezi ukatumia kwenye nyumba yako. Utaunguza nyumba, utaunguza kila kitu, vitabaki. Ule huwa unaunguruma na kuunguruma. Sasa ule umeme huwezi ukatumia. Sasa ule umeme unaotoka kule na tunaotumia hapa kwenye studio yetu ni umeme ule ule, ila tumetengeneza kulingana na grade ambayo inatufaa. Ndicho ambacho alikifanya Mungu. Akatoka yeye, akaja kwetu, akakaa kwetu, akajinyenyekeza, akakaa hivyo. Aliporudi kwenye utukufu wake, anakuja kuwa tena Mungu wa ajabu sana, mkubwa, wa kutisha. Anasema hivi, huyu aliyeona, Ezekieli alipoona hicho kitu, alianguka kifudifudi, akawa kama amekufa. The same to Yohana alivyoona hayo mambo. Kasome sura ya kwanza. Hizi sio stori zangu watumishi wa Mungu, ni stori ambazo zipo kwenye Biblia hii ambayo tunaisoma wote. Anasema nilipoona hayo, mtu mfano wa mwanadamu, kinywani mwake ulitoka kama upanga wenye kung'aa sana, aling'aa kama jua, vitu vya ajabu akaviona chini ya miguu yake kama bahari, sijui sauti yake kama sauti ya maji mengi, vitu vya ajabu. Anasema nami nikaanguka kifudifudi, ndipo Roho akaniinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuelekeze, tunajifunza kwa habari ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Kwa nini Ezekieli, kwa nini Danieli anaanza hivi? Anasema hivi, nami nilipoyasoma hayo, baada ya kuyasoma hayo, nikamwelekezea Bwana uso wangu, akaingia kuomba na kufunga. Baada ya kufunga anasema akajinyenyekeza, akavaa nguo za magunia. Waliona uhalisia wa huyu Mungu jinsi alivyo. Kasehemu kadogo sana ambako baadaye wakashuka chini wakajiona si kitu. Wiki iliyopita tulizungumza kwa nini watu wengine wakati mwingine kwenye maombi huwa mpaka wanaanguka chini, wanainama, wanasujudu, wengine wanalia. Mtu anaona kabisa kwa ukuu wa Mungu, kwa hivi Roho Mtakatifu anavyonifunulia, kwa jinsi hivi Roho Mtakatifu ambavyo anaachilia msukumo ndani yangu, kwa huo ukuu wa Mungu aliyeumba hivi vitu vyote tunavyoviona sasa. Asubuhi inakuja yenyewe, jioni inakuja yenyewe. Anasema anaiamuru asubuhi, anaiamuru jioni, anawaamuru wanyama wanaendelea hivyo, anaiamuru bahari isivuke mipaka yake, yanakuja hivyo hivyo hivyo. Lakini anaona kweli huyu Mungu ni mkubwa sana. Roho Mtakatifu anaachilia mzigo, mtu anakosa nguvu. Hawa watu walikosa nguvu ya kusimama mbele ya huo utukufu, kasehemu kadogo sana ka utukufu wa Mungu, wakajikuta wanaanguka chini, wakajikuta wengine wamevaa nguo za magunia. Kwa hiyo sasa kufunga na kuomba. Danieli baada ya kuona hayo akaamua kufunga na kuomba. Na jambo alilokuwa analiombea, Mungu aliwaahidi Israeli walipochukuliwa kwenda Babeli, Mungu aliwaahidi Israeli kwamba baada ya miaka 70 basi watakuja wataachiliwa. Na hawa watu walikuwa wamekaa kimya, hakuna anayeelewa. Huyu mtu anafanya maombi kwa ajili ya taifa, anafanya maombi kwa ajili ya taifa wakati huo. Na haya yaliyoandikwa tunayapata kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 22 na sura ile ya 29, ambapo Danieli alisoma. Na huyu Danieli, hivi vitabu, kipindi hiki cha Danieli, miaka hiyo ya 600 na ngapi, 500 na ngapi, hapakuwepo na Biblia Yaani hii Biblia tunayoiona leo ilikuwa bado haijawa organized, haijakusanywa kuwa Biblia kama Biblia. Kwa hiyo kilichokuwa kinatendeka, huyu mtu alichukua baadhi tu, kulikuwa kuna vitu wanaita magombo ya chuo kwenye hivyo vitabu, makaratasi kama majarida, wanachukua hayo madude. Alipochukua ili dude la Yeremia sura ile ya 22 na ile sura ya 29, akakumbuka kwamba Mungu alinena na huyu Yeremia kwamba hawa watu wataenda utumwani, watachukuliwa Babeli, wakishachukuliwa Babeli baada ya miaka 70 wataamua kutolewa. Sasa basi, Mungu anataka tujifunze nini hapa? Maombi yoyote ya kufunga, maombi yoyote hata haya ya kawaida, hata ambayo sio ya kufunga, lazima yaanzie kwenye neno la Mungu. Lazima yaanzie kwenye neno la Mungu. Yaani mtumishi, kuna wengine wanaenda mbele za Mungu na vijembe, yaani au na malalamiko. Yaani mtu ameona jirani yake hajampa lifti, amenunua gari hajampa lifti, alikuwa anamuombea, basi anaenda mbele za Mungu. Mungu, naona umempa fulani gari, kwa nini umempa gari? Sijui na nini na nini. Alafu hivyo kelele kibao. Yaani unaenda, wengine wanaenda na umbea. Mungu umeona fulani, Mungu umeona hivi, Mungu sijui nini na nini, Mungu hivyo. Wengine wanaenda na malalamiko. Yaani unaenda mbele za Mungu na mlalamikia Mungu. Mungu nimekutumikia. Jamani, Mungu hashawishiki na wewe kumtumikia. Mungu hashawishiki na sadaka zako. Mtumishi, kuna watu walitoa sadaka. Walitoa sadaka zaidi ya za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walifanya mambo makubwa. Kuna watu walifanya vitu vya ajabu zaidi ya ulivyofanya wewe. Kwa hatuwezi tukamshawishi Mungu. Mungu anachokifanya huwa anafanya mambo yote kwa neema na rehema zake tu. Yaani kile ambacho wewe ulistahili wakati mwingine hakupatii, kile ambacho wewe unastahili wakati mwingine pia kile ambacho hukustahili wakati mwingine anakupatia. Hiyo ndo neema na hizo ndo rehema. Kwa kuna wakati wewe hukustahili hata kuwa na ndoa nzuri, Mungu ameamua tu kukupa kwa sababu ameamua. Yaani nobody to judge, hakuna mtu wa kujudge, ni kwa sababu tu Mungu ameamua hivyo kwamba huyu ni mwanangu, basi ngoja nimpe tu, hakuna shida yoyote na hakitodhuru uhusiano wake na mimi. Kwa maombi yoyote yasianzie huko kwenye vijembe, yasianzie huko kwenye manunguniko. Umeona fulani watoto wake wamesoma, wameenda mpaka nje ya nchi. Mungu, mimi nakutumikia sana, nimekutumikia, naenda kanisani, nafunga maombi ya siku 28 ninahudhuria, maombi ya siku 40 ninahudhuria, maombi sio ya siku 90 nimefunga na kuomba sijui nini. Unaanza kumwelezea Mungu kama Mungu haoni vile unachokifanya, yani hatambui kabisa unachokifanya. Kila unachokifanya ni kuhakikishia mtumishi wa Mungu, kila unachokifanya Mungu anaona na anakihesabu. Hakuna kitu ambacho huwa kinapotea bure mbele za Mungu. Kwa hiyo usichukue hayo yote ukaenda nayo mbele za Mungu. Hata kama leo nimejifunza kitu kimoja cha ajabu sana, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Moja ya kitu Mungu anapenda, hata kama una maumivu, umepigwa, umegaragazwa, unajisikia yani hivyo ovyo, uelewi kesho itakuwaje, mambo yanasumbua, yamkini ndoa inasumbua, unapigwa na mume wako, wakati mwingine umefeli, labda ni mwanafunzi umefeli. Usiende mbele za Mungu na kuanza kumwambia Mungu, unaona nimekutumikia nimefeli. Mungu, unaona nimekutumikia mume wangu ananipiga. Mungu, unaona sijui nimefanya hivi hivyo hivyo. Unaenda na vikolokolo kibao. Hapana. Mungu anachopenda, Mungu anachopenda. Pamoja na hayo yote, nenda mbele za Mungu, nenda na Mungu ninakushukuru. Yani mtukuze, msifie. Mungu anapenda sana. I'm sorry, I'm sorry. Ni tafadhali Mungu ninakuomba zaidi ya hii hayo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma hichi kitabu cha Danieli, Biblia inasema hivi, mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, e Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Hebu angalia haya maombi ya Danieli. Haya maombi ya Danieli. Danieli anaanza pamoja na kwamba wako utumwani, Kuna watu yamkini wanaumia, na ukisoma hii historia unaweza ukaielewa zaidi. Pamoja na kulikuwa na huyu mtu anayeitwa Ahasuero hapa juu alikuwa ni katili, na wao wengine waliopita kulikuwa na wakina Nebukadreza. Kwanza wanakwambia wanaposema wamevamia nchi, maana yake wameua, wameteka mateka, wamechukua mali za watu, wamegalagaza, wamefanya kila aina ya uovu unaofahamu. Na kihistoria wanasema walipokuwa wanafika sehemu kuteka, wale watoto wadogo, vitoto vichanga wanachukua wanabamiza ukutani. Ni kitu cha ajabu sana. Pamoja na kwamba wameona hayo yote, lakini huyu mtu anakwenda mbele za Mungu, anamtukuza Mungu. Baada ya kumtukuza Mungu ndo anaanza kueleza yaliyoko. Unapofunga na kuomba, maombi yako ya kufunga na kuomba yaanzie kwenye neno la Mungu. Je, Biblia inasema nini juu ya hilo ambalo unaliomba? Neno la Mungu linasema, na uzuri hii manyo, hii script inayoitwa Biblia ina kila component, kila asset, kila aspect ya maisha yako. Biblia inazungumza kwa habari ya ndoa yako. Biblia inazungumza kwa habari ya elimu yako. Biblia inazungumza kwa habari ya maisha yako ya wokovu. Biblia inazungumza kwa habari ya uchumi wako. Biblia inazungumza kwa habari ya kila kitu katika maisha yako. Kwa kila kitu ambacho unaadhimia moyoni mwako kufunga na kuomba, lazima kianze kwenye neno la Mungu. Kisianzie vichakani, kisianzie vichochoroni, kisianzie kwenye majungu, kisianzie huko, kianzie kwenye neno la Mungu. Na hawakuishia hapo. Moja ya kitu ambacho anakifanya kwa sasa, kinapoanzia kwenye neno la Mungu, kitu cha pili, kweli ya pili, kitu cha pili cha muhimu, lazima unapokuwa umefunga na kuomba, jifunze kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusoma neno la Mungu. Nehemia sura ile ya 9 kuanzia mstari ule mstari wa 3, kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inatueleza jambo la msingi sana hapa. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Bwana Mungu wao. Ndipo wakasimama madarajani pa Walawi, Yeshua na Bani na Kadmieli na Shebania na Buni na Sherebi na Bani na Kenani, wakamlilia Bwana Mungu wao kwa sauti kuu. Robo ya siku, yani siku ina masaa 24. Kwa kuanzia saa 1, saa 12 asubuhi mpaka saa 6 wakawa wanasoma neno la Mungu. Wanasoma, wanasoma Mungu alinena nini kwa habari ya maisha yao yajayo. Lakini baada ya hapo wakaingia kuomba Mungu kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Hapa walikuwa wamefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia sura ya kwanza, kwa nini nasema hapa walikuwa wamefunga? Ukianzia sura hii ya 9 mstari wa kwanza, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa na wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao wakasoma hivyo. Inaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, sio umefunga na kuomba mtumishi ndio unatumia fursa hiyo kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Kona ya kwanza, kona ya pili, siku nzima wewe ni hivyo. Au unajitangaza, nimefunga jamani, nimefunga. Unafika kwa huyu, unakaribishwa kuku, unaambia unajua mimi nimefunga, niko kwenye mfungo wa nguvu. Wengine wanaonaga sifa, tuko kwenye mtiliko wa maombi wa siku 90 na hii ni siku ya 59. Mtumishi, sio hivyo. Huku tulisoma kwamba nanyi mfungapo msijionyeshe kwa watu kwamba mmefunga. Midomo yenu basi jipakeni mafuta. Biblia inazungumza hivyo, si maneno yangu. Nanyi mfungapo msalipo basi hivyo. Kwa hawa watu kwanza tunasema wakajitenga, tumesoma pale wakajitenga, na walipojitenga wakakaa, walipokaa pembeni wakafanya nini? Wakasoma neno la Mungu. Kwa hiyo kitu cha pili, usome neno la Mungu. Tumia muda wako mwingi kusoma neno la Mungu. Tumia muda mwingi kuyachunguza maandiko. Tumia muda mwingi kuomba. Zungumza na Mungu. Yaani badala ya kukaa na kuwasimulia watu, kuwapigisha stori na kuwatishia kwamba tumefunga siku nyingi, siku si kadhaa, si tumefanyeje, Tutumie huo muda, ingia mbele za Mungu. Jamani, hatuna sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza tukapeleka changamoto zetu, tukapeleka mambo yetu zaidi ya kupeleka kwa huyu Mungu aliye hai. Kuna na Mungu ni rafiki mwema. Mungu tunamuita msaada wa karibu. Yaani Mungu ni mtu ambaye hachoki kumsikiliza mtu. Yaani ukienda leo, huyu Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni, sometimes anaomba usiku, anafunga na kuomba, anafunga siku kadhaa, anafunga siku 21, anafunga na kuomba na utafuta uso wa Mungu. Alikuwa anaishi maisha hayo. Kwa hiyo Mungu ni kitu ambacho hakichoki kumsikiliza mtu. Hata ungeenda asubuhi, baada ya kwenda kuna kitu nimesahau, ukarudi tena, ukaenda tena, kuna kitu nimesahau, ukarudi tena kwa Mungu. Mungu hawezi kuambia I'm tired of you, nimechoka, sitaki tena kukuona au kukusikiliza. Hapana, hata ukimwendea. Lakini kitu cha pili tunachompendea Mungu, Mungu huwa anaelewa. Huwa anaelewa. Yaani ukaenda mbele za Mungu, tunajua kweli maneno yetu hayatoshi kueleza ukuu wake. Nimekupa picha kidogo hapo. Hayatoshi kueleza jinsi alivyo mwema, hayatoshi kueleza yale ambayo anayafanya kila siku, hayatoshi kueleza ukuu wake, nguvu, utukufu alionao, hayatoshi kabisa. Tunaweza tukaeleza kwa sehemu ndogo sana, ndogo sana, lakini Mungu kwa lugha yoyote ile ambayo tukienda mbele zake huwa anatuelewa. Huwa anatuelewa. Hata ukienda ukamwambia kwa Kinyakyusa, tata kwa kumwanya jone mwinako nisile hapa, ukamwambia ukamweleza, Mungu, Mulungu wawila kwa kilugha kingine huko, we nguluvi wa humwanya, ukamwambia hivyo, we nani hivyo, we seba uli na nguzu seba nsoga hivyo, ukamweleza kwa kilugha hicho, ukamweleza kwa lugha yoyote, anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wa ajabu sana, ni Mungu mwema sana, hachoki kutusikiliza kwa lugha. Sometimes kuna mambo unapitiaga unashindwa hata kuongea, yeye unaenda mbele za Mungu, wewe anza kumsifu Mungu. Hata ukimsifu hivyo ndani kimoyo moyo unagugumia, Mungu anaelewa zaidi ya mtu yeyote yule ambavyo angetuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni uzuri wa Mungu tuliye naye. Kwa unapofunga na kuomba, tumia muda mwingi sana kuomba, tumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, tumia muda mwingi kutafakari, jitenge wakati mwingine uombe, lakini usipige pige mastori, yani usianze niko kwenye siku 40, siku 90, siku ngapi, sio sifa. Na ni vizuri, kitu cha tatu, ni vizuri ukawa na imani kubwa kuliko na maombi makubwa. Unaweza ukaomba siku nzima, lakini kama hakuna imani kubwa ndani yako, nothing. Kuna wakati Yesu aliomba maneno mawili matatu, mtu akafufuka. Sura ya 11 ya Yohana, sio story za Abunuwasi. Yohana sura ya 11 inayaeleza haya. Alipoenda akanyanyua mikono juu, akanyanyua macho yake juu, akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa siku zote unanisikia, hata leo unanisikia. After that akamuita Lazaro, njoo. Lazaro akaja. Kwa kuna wakati tunaomba maneno mawili, Mungu anatenda. Kuna wakati tunaenda huko tukumpara tata, tunaenda tunamtukuza Mungu huko masaa kadhaa, masaa matatu, masaa manne, masaa mawili, lisali moja, unamtukuza Mungu. Mungu anasikia na kuelewa na anakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo. Tumesoma Ezra sura ya tumesoma Nehemia sura ya 9 mstari wa 3. Kwa hiyo Mathayo sura ya 11, 17 mstari wa 21 tumesoma. Kwa sio kila namna inatakiwa kufunga na kuomba. Kuna mtu mwingine amepitia changamoto, hana hela amefunga, hana sijui nini amefunga, hivyo amefunga kidogo tu amefunga kidogo. Sometimes mtumishi wa Mungu utafika mbinguni, unafika umechoka, umekonda, unatisha, mpaka Mungu anakuambia wewe mbona imekuwaje? Mbona mimi sikukutuma ufanye hivi? Hiki umekitoa wapi? Kwa hiyo kuna wakati jamani, maombi ya maongozi ya Roho Mtakatifu ni maombi mazuri sana, mazuri sana. Kama huoni hayo yote ambayo hizo namna zote ambazo tumezisema hapo, wakati mwingine ni bora usifunge. Si fundisho, ni vizuri kwenda sawa sawa na maagizo, kufunga na kuomba, lakini Sio kila wakati na si kila namna tunatakiwa kufunga. Kuna wengine tupepo tumelipuka tu kidogo kanisani, washaingia kufunga na kuomba kwa ajili ya jamani, mimi shetani hawezi kuniamlia nifunge kwa ajili ya hivyo. Yaani kama unataka kufunga, wewe funga siku za kawaida tu, utafute uso wa Bwana. Wakati mwingine funga, umjue tu Mungu, mtukuze Mungu siku nzima. Mwambie Mungu wewe ni mzuri. Unapotembea mwambie Mungu wewe ni mwema. Unapolala mwambie Mungu wewe ni mwema, na umefunga unautafuta uso wa Mungu. Lakini shetani asikuamulie kwamba sasa hivi unatakiwa kufunga. Shetani asikuamulie kwamba sasa hivi unatakiwa kuomba. Wakati wowote ni sahihi funga na kuomba. Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo haya mambo matatu nimekuambia hayo ya kuondoe katika level ya kuona kufunga ni kuacha kula tu. Ni kweli acha kula, utese mwili wako, lakini utafute uso wa Bwana. Maisha ya kawaida haya ya kibinadamu, mwili unapenda starehe, una enjoy, unafurahi, unapenda hivyo, lakini kufunga na kuomba ni kwa ajili ya kutengeneza maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba ninapoelekea mwishoni, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana. Unapoingia katika kufunga na kuomba, mwelewe Mungu vizuri. Tumesoma vizuri kitabu cha Danieli sura ya 9, tumesoma vizuri kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 3, tumesoma vizuri kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Kufunga na kuomba ni muhimu sana. Kuna faida za kimwili, lakini pia kuna faida za kiroho. Utajitesa na stress bure. Utajitesa na mawazo bure. Mawazo yako, stress zako, yani badala ya kukaa na kuanza kumsimulia mtu, kuwasimulia watu, mimi ninapitia kwenye haya mambo, mimi ninapigwa na mume wangu, mimi ninateswa, mimi ninahangaishwa, mimi sijui ninafanya hivi, mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui, yani kila sehemu mimi sijui. Unatumia masaa matatu manne. Nenda mbele za Mungu, mlilie Bwana. Hata na kiafya wakati mwingine kwenye kulia pia kuna faida yake. Yaani unapoenda unalia huko, unaweza ukaishi miaka mingi kwa sababu pia unapunguza sumu mwilini. Kwa hiyo mlilie Mungu huko, omba, mtukuze Mungu huko kulingana na ukuu wake na maongozi ya Roho Mtakatifu. Muombe Mungu huko. Mwisho wa siku Mungu atakujibu zaidi ya hawa watu kama 10 au 20 ambao ungewasimulia jambo lako. Na Mungu ni Mungu ambaye ni very attention kwenye concern zetu. Yaani kwenye mambo yetu ya kawaida, Mungu ana umakini zaidi, anajali, anatuhurumia zaidi ya vile tunavyowaza. Kwa hiyo utaenda huko mbele za Mungu, utaongeza CV huko mbele za Mungu, Mungu atakusikiliza na kukuelewa, Mungu atakusaidia, Mungu atakutia nguvu, Mungu atakufanikisha. Wakati mwingine Mungu atajifunua kwako. Akishajifunua kwako, utaanza kuona matokeo makubwa ya maombi yako ya kufunga na kuomba, zaidi ya vile ulivyokuwa unafanya kama sheria, kama kanuni, kama muswada kwamba lazima ikae hivyo. Zaidi ya hivyo, utaanza kuona faida kubwa sana katika kufunga. Kitu cha kwanza, maombi yako ya kufunga na kuomba yakianzia kwenye neno la Mungu. Kitu cha pili, maombi yako ya kufunga na kuomba yakimtanguliza mbele Mungu kuliko vitu vingine. Maombi yako ya kufunga na kuomba yakihusisha kujinyima vile vitu ambavyo mwili unataka, alafu kaipa roho nafasi ya kwanza. Nimekwambia hapo mwanzoni, huu mwili unajua wazi kabisa, ndio maana unapingana na roho, unapambana kiasi kwamba nao bana uburudike, ufurahi, lakini unachofahamu kabisa huu mwili ya kwamba wenyewe hauna kwa kwenda. Yaani ukishamaliza shughuli yake hapa duniani kuibeba hii roho ndani, ukaenda nayo, mwisho wa siku huu tunaacha hicho kilichopo ndani ndio kitasimama mbele za hukumu. Na kila nafsi na kila roho ya mtu yeyote itasimama mbele za Mungu kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie sana sana sana.
Ujifunze na akufundishe zaidi na zaidi kwa habari ya maombi ya kufunga na kuomba. Imani yako ikue kwenye eneo hili, utoke kwenye hiyo level uingie kwenye level nyingine ya kuutafuta uso wa Mungu. Wasome hawa watu tuliowataja hapa, waangalie vizuri, jifunze kutoka kwao na utaona mkono wa Mungu ukikusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akusaidie, akutie nguvu. Usifunge kama sheria tu, usifunge kama kanuni kwamba dini yetu imeinstruct hivyo, imeelekeza hivyo kwamba lazima tufunge katika mfumo huo, kwamba lazima mwanzo wa mwaka tufunge. Unapofunga ni kweli tutafuata hizi kanuni na sheria na taratibu, lakini jidhabihu mbele za Mungu, uhakikishe maombi ya kufunga na kuomba yanaleta matokeo. Mwisho wa siku tutakuwa na Mkristo imara, tutakuwa na Mkristo ambaye Ukristo wake una matunda makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anautafuta uso wa Bwana, ni mtu ambaye ana ushirika mzuri na Bwana. Huyu Danieli, huyu Yesu mwenyewe, huyu Musa na watu wengine wakina Ezekieli, baada na wakina Yeremia na wakina Ezra, Nehemia ambao tumewasoma hapo awali, baada ya kufunga na kuomba wakafanya kwa taratibu hizo, maombi haya yakatoka hapa kwenye neno la Mungu, wakamwomba Mungu ndani ya kusudi la Bwana, wakamkumbusha Mungu kile ambacho wengine Mungu alisema na akina Yeremia, Mungu alisema na manabii wengine kwa habari ya kwao wao. Walipomwomba Mungu kwa namna hiyo, Mungu aliwasikia, Mungu aliwajibu. Katika hii sura ya 9 ya kitabu cha Danieli, pale mwishoni tunaona Mungu anazungumza na Danieli. Kwa nini haya yote yamewapata? Wafanye nini? Namna gani watatoka kwenye hayo mambo? Kwa hiyo unapofunga na kuomba ukajidhabihu, kuna namna Mungu atasema na wewe. Na Mungu ana namna nyingi za kusema. Kwa kuwa utakuwa na taratibu za kusoma neno la Mungu, kwa kuwa utakuwa na taratibu za kumsikiliza Mungu. Na wakati mwingine si kila wakati tu sisi tunaongea na Mungu, wakati mwingine tunampa Mungu nafasi ya yeye kuongea na sisi. Kwa hiyo tutapiga kelele hivyo, wakati mwingine tutatulia tumsikilize Mungu anasema nini. Mungu atasema na sisi kupitia neno lake, Mungu atasema na sisi kupitia watu wake, Mungu atasema na sisi kupitia mazingira, amani ndani ya mioyo yetu. Mungu atasema na sisi kupitia ndoto. Mungu atasema na sisi kupitia vitu vingi sana na namna nyingi sana za kusema. Hana namna moja. Tutamsikia Mungu akisema na sisi na atakusaidia katika kila kitu ambacho wewe unakipitia. Ndani ya Biblia kuna kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu. Hii ni manyo ambayo imecontain ndani yake kuna kila asset, kila kitu ambacho kinahusiana na maisha ya binadamu. Lakini pia Mungu ana huruma zaidi ya kitu chochote. Naomba nikutakie wakati mwema. Mungu wa mbinguni akusaidie. Tutaendelea wiki ijayo kwa habari ya maombi ya kufunga na kuomba. Na imani yangu ni kwamba umetoka kwenye hiyo level ya kwamba kufunga na kuomba ni kuamua tu kuteseka, kuacha kula, kuacha kunywa soda vizuri, kuacha kula kuku, kuacha kufanya mambo mengine ya msingi. Hapana, sio hivyo tu, ni zaidi ya kuacha kula. Kwa hiyo utakapoingia kwenye maombi ya kufunga yanayofuata, mimi ninaamini wazi kabisa yatakuwa na matokeo makubwa sana ambayo Mungu ameyakusudia. Na maombi ya kufunga na kuomba huwa yanakuwa na nguvu sana yakifanyika kwa kudhamiria. Yakifanyika kwa kudhamiria huwa yanakuwa na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo usiache kufunga na kuomba. Ni moja ya sheria, ni moja ya taratibu, ni moja ya kanuni ya kuendelea kukaa kwenye hii nchi ya wokovu ambayo Mungu ametupatia. Tusipofanya hivyo, hatutokuwa na sifa ya kukaa kwenye hii nchi ambayo Mungu ametuelekeza tukae humo. Mungu akubariki sana. Naomba nikutakia wakati mwema. Mungu akusaidie kukaa humo. Barikiwe.